Panda hapa. Nigeukie hivi. Jina tena nishasahau. Saumu. Saumu. Saumu huyu Yesu amemponya huyu Saumu. Saumu, Yesu amemponya Saumu. Najua huyu Saumu alikuwa na tatizo. Mmeelewana? Eh? Mmeelewana? Eh? Hapo alikuwa anatikisa kichwa cha nini? Saumu bwana, Yesu kamponya Mungu, tumemwomba Mungu. Saumu alikuwa anatoa nywele kichwani mwenyewe na anakula. Saumu ili kumwaibisha shetani, toa kilemba watu waone. Alikuwa anazichomoa tu hivi na anakula, ana enjoy kama unavyokula kuku wewe. Hizo zote zimeliwa na zinachomolewa tu hivi na zinaliwa. Anakwambia nasikia kama kichwa kinawasha kama kina minyoo, kwa hiyo nachomoa nakula na enjoy. Zile zote zimeliwa. Unaweza kumpigia Yesu makofi ya shangwe kwa sababu baada ya leo hizo nywele zote zinaota. Huyu rafiki yangu Saumu amekuwa na mapambano mazito. Umeona babu? Kwa hiyo na zitaota hizi zimeliwa na yeye, yani anakwambia nyinyi wanawake mnavugavuga manywele hayo, mkichukua machono yenu ukifanya hivi unasikiaje kichwa? Kama hayo manywele ya janini, ukichukua hivi chanua afu kafanyaje unasikiaje? Sasa yeye anachomoa na anakula. Na ulikuwepo mkono maalum wa kuchomolea. Ulikuwa unachomolea mkono gani? Mkono wa kushoto. Mpeni maiki kwa mfano. Mnajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu.
Ndio.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula.
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Lina miaka zaidi ya 10.
Miaka zaidi ya 10.
Ndio.
Ukila nywele ulikuwa unajisikiaje?
Najisikia raha.
Raha kabisa.
Ndio.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint. Kuna saa unazimia, yani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka.
Kama akili hivi zinaruka.
Nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe. Naimba nyimbo za ajabu.
Unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
Nakula nywele mbele za watu.
Unachomoa nywele unakula mbele za watu, watu wanaona oho, huyu mrembo kapata matatizo.
Na kuna kipindi nilishawahi kula nywele nilizikuta za mtu, nikazila.
Yaani uliwahi kukutana na nywele za mtu?
Niliziona kuna mtu alinyolewa. Tena ni kaka yangu.
Kaka yako alinyolewa nywele?
Lakini nilikuwa ni mbali na nyumbani.
Ukaona hizi nywele zinazagaazagaa hapa, kwa nini zinazagaa? Ukala.
Nikazila, hapo hapo nikarukwa na akili. Wakaja watu wakakusanyika.
Yeah. Baada ya maombi umezimia, umefaint?
Hapana.
Hapana. Yesu huyo. Ulikuwa huna amani.
Ndio, na hasira.
Una hasira.
Yangu namjibu vibaya.
Hadi mama yako unamjibu vibaya.
Ndugu zangu nakuwa na hasira muda wote, nakuwa mkali. Hata muda mwingine unaweza kaniita nisisitike, yani najisikia hasira tu.
Hasira tu. Baada ya maombi una hasira.
Hapana, nina furaha na amani.
Hey, Saumu huyo. Makofi na vigelegele kwa Yesu Kristo. Sasa hivi una amani.
Ndio.
Unalala vizuri.
Ndio.
Unaamka vizuri.
Ndio.
Sio kama zamani.
Ndio.
Mungu akubariki.
Amina.
Vaa kilemba chako mtumishi. Una mpango wa kwenda Warabuni? Unataka kwenda nchi gani ya Kiarabu mtumishi? Oman. Oman! Nakuita na kuletea Saumu. We Oman, mpokee Saumu. Nakuitia Saumu. Mpokee Saumu. Saumu. Nenda Oman. Take it! Vikao tumeahirisha na maamuzi tumeahirisha na maazimio tumeahirisha. Ushauri ni kwamba mwachieni msichana aende. Alright? Fire! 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 Maisha yako yawe ya furaha na baraka. Fire! Furaha na bosi, unataka kupigana bosi? Ananitolea macho. Sema wewe nikikukamata nitakuja kukufumua. Alafu mimi namwangalia hivi. Na jicho langu moja namcheki, yani kwa dharau. Yani namcheki. Yeye kanitolea hivi, yani nitakuja nikufumue. Ah. Se. Kristo Yesu. Ndugu zangu, wenjo vikao. Nimerudi upande huu, nilikuwa nimeenda mahali. Wenjo, we gulo njo. Njo. Njoni. Njoni. We mwana sheria, wewe unasoma sheria. Wewe unasoma sheria. Mwaka wangapi? Njoo.
Hafanyi, hafanyi.
Rudia tena ulivyoongea, nimependa.
Hafanyi mtihani form 4 taifa. Hafanyi mpaka kesho nipo hapa. Nipo hapa.
Umeanza vizuri, umesema nasemaje?
Nipo hapa.
Hebu anza tena.
Nasemaje hafanyi mtihani? Hafanyi. Hafanyi.
Umewahi kupigwa kofi? Mweke maiki. Simama, kaa vizuri. Kaa, weka mgongo vizuri. Unaongea vizuri wewe, unajua unaongea. Rudia. Unasemaje eti?
Hafanyi.
Ongea kwa ujasiri kama mwanzo. Woga wa nini? Kwani kuna nini kimetokea? Ongea kama mwanzo. Unasemaje eti?
Hujasikia au? Hujasikia?
Sijasikia, ukorofi tu. Nimesikia ila jeuri tu.
Sirudii.
Haurudi? Umewahi kufariki?
Sijui.
Hujui? Yaani mimi hazinitoshi Kuliko wewe. Nakwambia kabisa. Leo utakupata msiba. Upo? Ngoja kwanza nikupe dozi. Kafi. Kafi tena. Kafi tena. Kafi tena. Kafi tena. Kafi tena. Kaa vizuri. Rudia tena, unasema? Ulikuwa unasemaje? Ah. Jamani, mbona haongei tena? Rudia kauli. Umesema wewe upo hapa. Utakuwepo hapa. Wakati mtoto wangu anafeli, wewe unijui mimi. Wewe utakuwa ushafariki na unafariki leo. Wewe umeingia magumu. Kaburi lako litakuwepo, nakwambia. Litakuwepo. Njoo nikuonyeshe. Njoo nikuonyeshe. Kaburi lako litakuwepo leo hii. Leo sisi bwana tunakuchinja. Sisi tunatokea kijiwe Nongwa. Mnavijua vijiwe, kijiwe Nongwa. Tulia. Jambo. Nipitishe msako. Unaitwa nani wewe? Nani? Inuka, nani? Tumaini. Hey. Mnajua ule wimbo wetu zamani kwenye dini yetu ile. Tumaini letu ni kwa Bwana. Bwana ana uwezo wa milele. Leo mmeona mmesahau somo. Ongea kwa ujasiri, yani ule kwa mwanzo.
Ndio.
Huo unaongea kwa uoga. Yaani ongea kwa ujasiri. Sema ndio, takuwepo hapa. Atakapokuwa anafeli na kuharibu maisha yako. Kwa hiyo huyu mtoto akifeli ni mkono wa nani? Wa pepo. Huyu mtoto akiharibu maisha ni mkono wa nani? Wa pepo. Hawezi kusali hapa pepo akaendesha maisha ya huyu. Thubutu. Thubutu yako wewe. Wewe hamna watu. Wewe unaulizia. Hivi pale nakwenda kukazia pale. Yule jamaa yukoje? Uliza mashetani wenzio. Juzi hapa shetani mmoja alimwambia mwenzake, hey, wewe mgeni. Hey. Akaniambia mchungaji, namuombea msamaha. Huyu ni mgeni, huyu mpumbavu. Done. Mimi ndo mwenyekiti. Yaani mimi mtata naweza kuingia kwenye kikao cha mkurugenzi nikawa mimi mkurugenzi. Ni mbaya. Ninayo hiyo grace. Nimeingia kwenye kikao sasa. Mimi ndo MD. Hey. Come on. Done. It is done. Unaelewa naongea nini? Mimi bwana sio wa nchi hii. Oi. Ulikuwa unanyoshea kidole. Wewe mimi uniwezi. Unanuna unaruhusiwa. Ila wewe kunitishia mimi, nilitakalo mimi nalichukua tu. Kama huyu. Kafi! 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 Niwe tu. Asimame tu vizuri. Wewe yani nitakunyooshaje? Nimejitutumua. Nitakupiga. Mimi siku nyingi sijapiga pepo, yaani leo nitakufumua. Yaani nimeona kule kuzimu anakuambia wewe. Pabaya. Mtu mbaya. Kafi! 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 Kafi kwenye umbo lako. Kafi kwenye agano lako. Simama, simama, simama. Wewe simama utulie. Acha kuchanganyikiwa.
Naishi kwa hiyo hiyo na nitakufa hiyo hiyo. Na wewe mzuieni nimfumue. Achia nguo ya watu. Tunakupiga hapa kila huku tumekuketisha. Mwana umevua viatu. Kulikoni? Unaonekana ni mzee wa msimamo. Mimi mtu mbaya sana. Ulikuwa hujui. Utauliza. Makofi kwanza. Hapo sielewi kumtoa, ni makofi tu. Mbona umekaa tena? Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama juu. Simama haraka. Wewe simama. Wewe unijui mimi, wewe unauliza. Wewe unauliza. Unataka faulu? Toa sauti ile ya mwanzo ile. Afaulu. Nakwambia leo kwa mara ya kwanza utameza maneno yako. Naulizaje? Tulia. Tulia, sindano ikuingie. Ulikuwa unasemaje? Utakuwepo hapa. Utakuwepo hapa. Toa sauti. Ulisema utakuwepo hapa. Muongo ananigeuka hajasema kitu. Sikanikatia mimi huyu. Umesema huyu mtoto hatafaulu. Nilipokuwa nakwambia rudia, nilikuwa nishakuona wewe mjeuri. Umesikia? Leo utameza maneno yako. Na? Simama. Yaani unaomba msamaha. Kaomba msamaha katika shika baba yangu kutoka kijijini. Kaomba msamaha. Yaani nikazia mimi huyu. Manake akakubali. Omba msamaha. Na nikusamehe. Vizuri sana. Chezea mimi unanijua mimi. Wewe. Mimi naitwa Sir Gilbert. Tanzania nzima peke yangu saa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Mwaya alifariki, George Kahama. Nimebaki mwenyewe nawakilisha. Eti afaulu. Afaulu. Mimi nimesema watoto afaulu, afaulu. Nimekusamehe. Siku nyingine ukinikazia, simama sasa. Nimekusamehe, simama. Maana mwanzo hadi anacheka. Nimekwambia. Unajifanya kingwendu wewe. Tumboni ulikuwa unafanya nini? Na nijibu tu. Si umeomba radhi? Tumboni ulikuwa unafanya nini? Ulikaa tu. Umekaa kwa muda gani? Umekaa kwa muda gani? Umeomba msamaha, nimepunguza ukaidi. Nijibu, ulikaa kwa muda gani? Kulia isaidii, jibu. Kwa muda gani?
Jennifer atahitimu shule. Jennifer atafaulu. Alright? Eh? Mazee tunakubaliana. Beba vitu vyako, toka kwa mtoto wangu, usije kurudi tena. Siku ukirudi, hey, ama zako ama zangu. Haya, toka. Mwekeni chini aondoke. Pole pole. Pole pole. Lala unyoke. Wasalimie kuzimu. Mwambie shetani ajiangalie. Siku za mwisho zinakaribia, atanyoshwa. Wewe na uamuzi wa hicho kikao umepinduliwa. Napiga nguvu zako, napiga mamlaka yako, napiga umbo lako, napiga mamlaka yako, napiga umbo lako, napiga ujasiri wako, napiga mamlaka yako. Wewe nakupiga kwa jina la Yesu. Acha kelele hapa kanisani. Ndugu zangu, Mungu anashughulikia mambo ya hela, eh? Mambo ya pesa, pesa, pesa. Hebu funga hii. Hali ngumu ya kifedha imebadilishwa leo kwenye maisha yako. Utapewa pesa, utasaidiwa pesa, utaungwa mkono.